Wakati huu uchumi ambaye tunaongelelea wakati huu ambaye Ruto ni rais wa Kenya, shilingi 100 utapata ile pesa ambayo umebaki nayo ni shilingi 10. Shilingi 10 haiwezi kusaidia hata kununua maziwa ama mkate. Hivyo ndio uchumi saa hii iko. Kama ni ukweli serikali ya Ruto ama ya Kenya Kwanza imeweza kuinua uchumi, hatungekuwa na watu ambaye wanasikia na wanaongea kila mara. Wakenya wanasema kila mara, wengine hawawezi kula, wengine wanakula mara moja kwa siku, wengine hawawezi pata chakula, wengine hawana pesa hata ya kufanya vitu ambaye ni ya maana katika maisha yao, ile kitu ambayo tunasema kwa kimombo basic needs. Kuna watu ambaye wanafanya kazi wanakatwa taxes ambaye hata watakani kukatwa, house levy, mambo mingi sana inakatwa, pesa inapunguka. Watoto wetu wanatakana kwenda shule, wanatakana kuvaa, wanatakana kukula, na unaniambia ama rais anasema katika hotuba ambayo imeandikwa mbele ya viongozi wetu ambayo wamechaguliwa katika constituency level, na maybe wanapiga makofi na wanasema ama wanamsikiliza na akisema kuwa uchumi imeboreka. Kwangu mimi sikubaliani na maneno hayo. Uchumi iliboreka kabisa. Wakati ambayo uchumi ilikuwa karibu na ubora wowote ni wakati Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Uhuru alijaribu kidogo kwa sababu alipata madeni na akapunguza madeni na lakini wakati alitoka, kumbuka pia Uhuru aliacha madeni mingi sana Kenya na akapatia Rais Ruto, na Ruto pia naye badala ya kupunguza madeni akaongezea ikakuwa mingi. Ukitaka kuangalia idadi ya madeni ambayo tuko nayo, enda Auditor General report inaweza kuambia, ama report zingine ambazo zimeandikwa na ziko public, utaangalia na uone madeni ambayo tuko nayo. Na hata kama hizo report zijaletwa katika wananchi waione ama public, kuna watu ambaye wako na hiyo information, unaweza ipata na ujue Kenya iko na deni aina gani. Na hizi ndo mambo ambaye inanishangaza mimi kama Kenya katika pesa ama ushuru hiyo ambaye rais anasema tumeweza kufikisha trillion 2.5. Hiyo ni pesa mingi sana. Hiyo kama tungekuwa na deni, mbona siongelelee tumecollect taxes ya 2.5 trillion, si ni kweli? Katika bajeti yetu ni pesa ngapi ambaye inalipa madeni? What if ama tukipata kwa hii 2.5 trillion, maybe 2 trillion inaenda kwa madeni, tumebaki na maybe 500 billion, 700 billion.
700 billion.
Hiyo 700 billion inasaidia Wakenya kivipi? Haitafanya maendeleo, hatutatengenezewa hospitali, haitapeleka madawa hospitali, haitalipia wanafunzi wetu karo ya shule ya wacha ya msingi. Kuna hii ingine ya secondary school, kuna watu ambao wanaenda universities, wanataka help. Hiyo pesa ni ndogo na chache sana. Sioni vile uchumi imeboreka kwa wakati huu ambaye Ruto ni rais wa Kenya.